Karibu kwenye ufafanuzi wa namna ya kujiunga kwenye vifurushi vya bima ya afya, na kama unavyoona hii ndio kurasa yetu na inaonyesha hatua mbalimbali, huduma mbalimbali ambazo unaweza ukazipata. Cha kwanza tutaangalia kubadilisha lugha ili tuweze kuendana na lugha ambayo tunaweza tukaielewa kwa uwepesi zaidi. Kwa hapa tutaweka Kiswahili kwa leo. Tukishaweka Kiswahili, kama unavyoona hapa chini sasa imeshakuletea ujisajili uingie. Kwa unaweza ukachagua hapa kwenye huduma ambayo unataka, inaweza kuwa mwanachama, mtoa huduma, unaweza ukajisajili hapo juu au ukajisajili moja kwa moja kwenye huduma husika. Na hapa kama unavyoona upande wa kushoto utaona ni maelezo ya kitu ambacho unatakiwa ukifanye, na upande huu wa kulia utachagua ni huduma ipi unataka kuipata. Kwa mfano hapa tumechagua vifurushi. Kwa hiyo kinachofuata hapo utaingiza namba ya simu kama hivyo kwa tarakimu kama zinavyoonekana. Baada ya kuingiza namba za simu, basi tutaingiza anwani yetu, email address, ili tuweze kupata kuendelea mbele, tuweze kupata username. Chini baada ya kuweka hiyo utaingiza nywila, yani password yako kwa tarakimu zisizopungua 8, ambapo hapo tutakiwa uchanganye herufi kubwa na herufi ndogo pamoja na namba maalum kama vile at, hashtag na vingine. Yes. Baada ya kumaliza kuchagua sasa password, utasema wewe sio roboti na utaenda kukubali kwamba masharti yote umeyasoma na kuyaelewa. Alafu utaendelea mbele, utasema hifadhi, alafu endelea. Baada ya hapo utaletwa kwenye kurasa hii ya kuingiza nywila ya mara moja, yani OTP. Kwa hiyo itakuja baada ya dakika moja mbili ili uweze kuzingiza hapo. Kumbuka ukikosea haitokubali kama hivi ambavyo tunaiona. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unaiandika vizuri ili utakapojaribu ikubali kwenda moja kwa moja. Baada ya hapo utaona tayari inakwambia umefanikiwa. Kwa hiyo utaenda tena kwenye kurasa ya kuingia, yani login. Ukisha login sasa utakuja kufikishwa kwenye kurasa hiyo ya kuweza kuingia ndani ya akaunti yako husika. Kwa hiyo utaingiza email yako hapo juu, afu chini utaingiza ile nywila au password uliyoichagua wakati unajisajili. Hakikisha unaiandika nywila kwa umakini zaidi ili kuepuka kukosea. Ukishaingia itakuleta moja kwa moja kwenye kurasa ambayo itakulazimu uanze kuingiza taarifa zako binafsi. Kwa mfano hapa utapaswa uingize namba yako ya NIDA ili uweze kuendelea. Ukishaingiza namba yako ya NIDA itakurudisha tena uweze kuingia mara nyingine tena, na ukishaingia itakupeleka kwenye kurasa ambapo utalazimika kuanza kuingiza taarifa zako zingine, ambapo tunasema hizi ni personal details, yani taarifa binafsi. Kwa mfano utatakiwa uingize hali yako ya ndoa, mkoa ambapo unapatikana, wilaya unayopatikana, kata unayopatikana, mtaa unaopatikana. Kama unakumbuka namba ya nyumba utaandika, alafu utaandika ofisi ya NHIF ambayo iko karibu nayo, kwa mfano kama ni Dar es Salaam au Dodoma au mkoa wowote. Alafu pia utapaswa kuandika kazi ambayo unaifanya. Baada ya kuingiza taarifa na itakupeleka kwenye ukurasa ambapo utakuuliza, je, ni wewe peke yako au na mtegemezi au unataka kumkatia toto afya mtoto ambao labda unamsponsor au unamdhamini. Kwa hiyo itategemea, ukichagua kama ni umeweka dependent, basi utapaswa uweke taarifa za huyo dependent. Kama utaweka ni toto afya, basi itabidi uelekee kuweka taarifa za huyo mhusika. Kwa kuwa leo tunasema unaingia peke yako, basi tutasema tunaendelea bila mtegemezi. Kwa utakapofika hatua hiyo sasa utachagua aina kifurushi ambacho unataka kujiunga nacho. Kama unavyoona hapo kuna vifurushi aina mbili, Serengeti Principal na Ngorongoro Principal. Lakini pia utachagua utaratibu ambao unataka kutumia katika kulipa, aidha kama ni dunduliza au ni kwa ujumla wake, kwa idadi kamili. Baada ya hapo utatuambia, je, ulifanikiwa kusaidiwa hii kazi na nani? Kama ni mtumishi wa NHIF basi itakuletea option ya kuweka mtumishi wa NHIF, na kama ni wewe mwenyewe basi utaendelea mbele.
Ukimaliza unaweza ukatuonesha kwamba umeridhika na huduma zetu kwa kiasi gani, ukaiwasilisha. Baada hapo utaona namba yako ya wanachama, kwa hiyo utainakili au kuikopi, alafu utaendelea mbele. Basi itakurudisha tena kwenye ukurasa ule wa kwanza, ambapo sasa utaingia tena kwa mara nyingine. Utakapoingia kwa mara nyingine, utaona kwamba ukurasa wako kama ulivyoujaza uko vile vile. Kwa hiyo utaenda kwenye hatua kuona taarifa zako zote ambazo zipo, ambazo umeziombea wanachama. Kama hapo unaona kwamba uliomba Serengeti Afya, lakini hali ya wanachama wako, hali ya wanachama bado haijakamilika. Kwa hiyo ipo inactive. Kwa ili kuona hapo, tutaenda kwenye hatua ya kuangalia michango ili tuweze kupata namba ya kumbukumbu kwa ajili ya malipo kama inavyoonekana hapo. Na baada ya kufanya malipo yote, basi utasubiria siku 30 na utaweza kuendelea kunufaika na huduma za NHIF. Karibu sana.